Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika somo jingine lenye kichwa cha somo ambacho kinasema kitabu kinavyoipiga dunia. Wapendwa, vichwa hivi vigumu ni katika vitabu vya unabii. Vitabu vya unabii ni vitabu ambavyo kweli vimekuwa ni vigumu, watu wengi wamekuwa hawapendi kufundisha, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nimeshaandika tafsiri ya kitabu cha Ufunuo Yohana sura kwa sura, aya kwa aya. Nimetafsiri Danieli. Kwa hiyo nataka nifundishe kupitia YouTube ili mara nyingine watu waendelee kupata faida. Basi tuangalie katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 6 mstari wa kwanza na wa pili. Taendelea taratibu. Biblia inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Baada ya mwana kondoo aliyeshinda Yesu Kristo kukitwaa kitabu cha kuipiga dunia, anaanza kazi hiyo mara moja. Wapendwa ndugu zangu, jambo hili ni ngumu, au habari hii ni ngumu. Nitakuwa narudia rudia ili kusudi angalau watu tuweze kuelewa. Andiko ninalosoma, nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, Ufunuo Yohana 6. Biblia inasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipoifungua moja ya ile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, yako mambo muhimu ya kuelewa hapa. Katika vitabu vya unabii huwa ni vizuri kuelewa maneno ambayo ni funguo ya masomo haya. Anaposema amesikia sauti ikisema njoo, akatoka farasi mweupe, naye aliyempanda ana uta. Katika mambo ya unabii, wakati wote ukiona farasi mweupe ujue ni ishara ya amani, ndio utaratibu. Ukiona farasi mweupe katika habari ya unabii ujue ni ishara ya amani. Lakini hapa ni tofauti. Kumbuka haya mambo ni wakati dunia inaanza kupigwa na kitabu hiki ambacho ni kitabu ulichoona hapo nyuma kwenye somo lililofundishwa lenye kichwa cha somo kinachosema kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Hasa kile kitabu baada ya Bwana Yesu kukifungua na kukiangalia, sasa hapa kinapata tafsiri yake. Utendaji unaanza wa yale mapigo. Kisha nikaona farasi mweupe na yeye aliyempanda ana uta. Ukisikia uta, uta ni upinde na mishale yake. Sasa farasi mweupe ni ishara ya amani, lakini huyu alimpanda ana uta, yani ana upinde. Tena hapa anasema ali kushinda. Anaposema ali kushinda ni Kiswahili cha Mombasa cha mwaka 52, kwani Kiswahili kilikuwa hakijakuwa. Hapa alitakiwa kusema amekuja ili kushinda. Sasa badala yake amesema ali kushinda. Kwa hiyo kushinda nini katika vita? Kwa hiyo huyu farasi anayekuja na anayempanda ana uta ni mwangamizaji huyu. Huyu amedanganya, amepanda farasi mweupe ili watu wafikiri kwamba huyu ameleta amani, lakini hapana, huyu hajaleta amani. Ni matukio katika yale mapigo. Baada ya mwana kondoo aliyeshinda ambaye Yesu Kristo kukitwaa kile kitabu cha kuipiga dunia, anaanza kazi mara moja, na kitendo kinachoanzisha tukio zima, dunia nzima la pigo ni kule kufungua muhuri wa kitabu hicho, yaani kuvunja moja ya ile muhuri ambayo tuliona kwa mfano wa gombo. Kila kuvunjwa kwa muhuri mmoja kuna kifanya kitabu kiwe wazi kwa sehemu, na hivyo kufanya sehemu hiyo kusomeka, na hukumu inayohusu sehemu hiyo inakuwa wazi. Kitabu wapendwa, kina muhuri saba. Kila muhuri unapofunguliwa ni pigo moja linalotokea duniani. Muhuri wa saba pigo lake ni tofauti. Hili pigo la muhuri wa saba linafunguliwa aina mpya na kali zaidi ya mapigo ya baragumu. Kwa hiyo kwanza tunaanza na muhuri saba. Zile muhuri zinakwenda zinakwenda, ikifikia siku ya muhuri ya sita, basi inakuja muhuri ya saba. Muhuri ya saba ikifunguliwa inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kuna mapigo ya muhuri na baadaye yatakuja mapigo ya baragumu. Kwa hiyo ile baragumu, ile muhuri ya saba ndio inaanza na baragumu ya kwanza. Kwa kifupi ni kwamba muhuri ya kwanza unapofunguliwa ndipo pigo la muhuri linaanza. Muhuri wa saba unaanza na baragumu ya kwanza. Wapendwa, baragumu inaanza na kitasa cha kwanza. Kwa hiyo baada ya baragumu sita itaingia baragumu ya saba ambayo itaanza na kitasa cha kwanza. Kinachoanza ni muhuri, baadaye zitafuata baragumu, baadaye itakuja vitasa. Hayo yote ni mapigo ambayo yanaandaliwa, ambayo tutaona fafanuzi zake hapo mbele. Mpangilio huu wa athari kwa Wanadamu, kila muhuri unapofunguliwa baragumu utakuwa zaidi ya ile mihuri saba. Vitasa vitakapofunguliwa vitakuwa vikali zaidi kuliko ni baragumu. Unaona, adhabu itakuwa inakwenda inapanda. Wapendwa, tujiandae kunyakuliwa na kanisa ili kusudi tusikumbane na haya yanayokuja. Na vitasa vitakapofunguliwa vitakuwa na athari kubwa zaidi ya baragumu. Hebu kwanza tuanze na muhuri saba. Ndio hapo tunakuja sasa kwenye andiko letu tulisoma mara ya kwanza, lakini tunaenda mstari wa pili. Tulisoma mstari wa kwanza na wa pili, sasa tunaenda mstari wa pili peke yake. Mstari wa pili wa Ufunuo wa Yohana sura 6 panasema, nikaona tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda. Ndio nimesema ili akishinda. Baada ya kusoma mstari huu wa pili, ni vema sasa tuangalie maneno magumu yaliyo katika mstari huu. Nimesema uta. Uta ni nini? Uta ni upinde na mishale yake. Huyo mwenye uta aliyepanda farasi mweupe, siku zote tunajua farasi mweupe ni alama ya amani kama nilivyosema, lakini huyo haleti amani wapendwa, huyo analeta vita, ni malaika wa kuangamiza. Wapendwa, Kiswahili kinapotumika kusema ali kushinda ni ili kushinda kama nilivyosema. Huyo amepanda farasi mweupe pamoja na wengine, akiwepo farasi mwekundu, akitafuata farasi mweusi, atafuata farasi wa kijivujivu. Ukifuatilia somo nililofundisha kwenye YouTube linalosema roho za maangamizi, pale nimejaribu kufafanua vizuri mambo haya. Kwa hiyo ukitaka kujifunza vizuri somo hili, utafuta somo langu la Mwalimu Enock Tuza, nimefundisha habari za roho za maangamizi. Lakini narudia kusema kwamba huyo farasi mweupe anakuja pamoja na wengine, akiwemo farasi mwekundu, akiwemo farasi mweusi na farasi wa kijivujivu. Wapendwa, hizo zote ni roho chafu ambazo zitakuja kuipiga dunia, lakini hizo roho chafu zilimwagwa muda mrefu ndani ya juu ya ulimwengu huu. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 7, pale panaposema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakipigana na huyo joka shetani aitwaye Ibilisi, akapigwa mahali pake hapakuonekana tena mbinguni, akatupwa na theluthi ya malaika. Wapendwa, theluthi ya malaika iliyotupwa, wapendwa, ilibaki juu ya anga hili, na ndio huyo nimemtaja kama mfalme wa anga ambaye ana makundi yake ya malaika waovu, ambayo ilikuwa theluthi moja kutoka mbinguni baada ya shetani kushindwa. Sasa ukisikia mfalme wa anga ni kiongozi wa wale malaika waharibifu ambao walishuka pamoja na shetani, lakini uharibifu wao unaendelea hata sasa. Lakini kinachotusaidia ni pale katika Wathesalonike wa pili tunapokuta panaposema kwamba yupo azuiaye. Siri ya kuasi ipo na inatenda kazi kwa siri, lakini sasa hivi yupo azuiaye. Azuiaye ni nani? Ni kanisa, kanisa ambalo halijaondoka. Wapendwa, tutakapoona mapigo haya yatakayotokea katika miaka mitatu na nusu ile ya pili, hata sasa sehemu yake tumeshaanza kuionja. Huko tutakutana na mambo ya njaa, njaa zishakuwepo. Tutakutana na mambo ya vita, vita zimeshakuwepo. Tutakutana na mambo ya maangamizi ya aina mbalimbali, watu kuuana hovyo, tunaweza kuyaona maangamizi hayo. Ni roho za maangamizi ambazo zilimwagwa kipindi kile, na hizi roho za maangamizi ziko sehemu zote duniani, lakini ndio maana ametajwa kama mfalme wa anga. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli, habari zile za mtumishi wa Mungu Danieli, wakati ameenda utumwani kule, alifika kule akafika mahali akafunga siku 21 akilia mbele za Mungu akiuliza, Bwana, wewe ulisema hutatuacha yatima. Sasa tazama, tumepigwa na Nebukadneza, tumepelekwa utumwani, wala hatuna matumaini, wala hatujui tutarudi lini. Lakini Mungu akafika mahali akamsikia maombi yake, akamtuma Gabriel kuleta majibu, lakini majibu yalizuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi. Kwa siku 21 malaika Gabriel amekuwa akipambana na huyo mfalme wa anga la Uajemi ambaye hakumruhusu kushuka kuleta taarifa kwa Danieli. Lakini alipofika mahali akaponyoka baada ya kupata msaada kutoka kwa Mikael yule mkuu, jemadari mkuu Mikael, malaika yule akaja akamkurupusha, akasababisha amwachie Daniel, mtumishi wa Mungu. Malaika yule Gabriel akashuka akamletea taarifa, akasema, Daniel uliyependwa sana, tazama, tangu ulipoweka nia kuomba kwa ajili ya taifa lako Israeli, Bwana alisikia na alinipa majibu nikuletee. Lakini tazama, nilicheleweshwa na mfalme wa anga la Uajemi, alinizuia kwa siku 21. Sasa nimekuja kukuletea habari. Wapendwa, masomo mengi nimefundisha, ndio maana ukiangalia katika somo lile nimefundisha kwa masaa ya Mungu imesimama, hapo ndio unapata hizo habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarudi kwenye somo letu hapa. Kwa hiyo tunaanza na huyo malaika. Tumeshaona farasi mweupe ni shetani alivyoleta uongo wa udanganyifu, lakini kumbe amekuja kwa ajili ya kuangamiza. Ana mishale, tumemgundua. Tunaendelea, baadaye tutamkuta Farasi mwekundu, farasi mwekundu. Tuangalie katika kitabu Ufunuo Yohana sura 6 mstari wa 4. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane. Sikiliza, alikuja kuiondoa amani ili watu wauane. Ndio pale nimekwambia siri ya kuasi inatenda kazi kwa siri. Hizi roho zitaanza kutenda kazi waziwazi baada ya kanisa kuondoka katika kipindi cha miaka 3.5 ya pili. Lakini hata sasa chembe chembe zake zipo. Mnaweza kuona jinsi watu wanavyouana, wanauana kila bila sababu, lakini kazi hiyo ya mfalme wa anga. Kama kulikuwa na mfalme wa anga la Uajemi, kila anga mahali ulipo, hata hapa nilipo, hata hapo ulipo wewe, popote pale, hata kama ni nchi za Ulaya, popote pale mfalme wa anga yupo. Na mara nyingi kazi yake ni kuzuia maombi ya watu wa Mungu. Unapoomba mbele za Mungu ukiwa umejitakasa, amini kwamba ulipoanza kuomba Bwana alisikia. Na maombi yakichelewa, jua kwamba yupo mfalme wa anga amezuia. Usikate tamaa mpendwa, endelea kuomba. Ndio maana tunashauriwa unapoomba, ukimaliza sema Bwana asante kwa sababu umesikia. Bwana asante kwa sababu umenikubali. Ninakushukuru kwa sababu umefanya. Haleluya.